Ambaye alimaliza chuo kikuu. Kwa muda mwingi hakumuona baba yake, hivyo aliamua kufunga safari kwenda kumuona baba yake alikuwa anaishi Tanga. Matarajio yake ni kusubiria majibu ili aweze kupata kazi na apate kipato kwa ajili ya kumsaidia baba yake, lakini ndoto yake ilisimama, kwani hakujua kesho yake.
Jambo afande. Tunaomba defender, tuko huku mtaa wa Donge, kumetokea some mistake kidogo bwana. Wakati tulikuwa tunamshuti ile jambazi, kuna raia mmoja tumemshuti. Tunaomba defender haraka. Okay.
Bana, kimenuka. Kimenuka, kuna jamaa hapo.
Mbona uko hapa tena?
Hapo kuna jamaa akaniona sehemu ya kio, sasa tunamsubiri, nimuone huyu jamaa mwenyewe hapo.
Tulia. Unapenda kula ugali upende? Napenda. Eh? Napenda. Sasa unafahamu mwangalie huyu. Simuone. Umemwona hapa? Sijakuona huyu. Sasa ukija kuulizwa na askari, mdomo wako kimya. Kwenda.
Bana, jamaa kaniona sehemu ya kio kwa chini. Bana, ndio maana jamaa kusubiri. Sasa tufanyaje?
Pata kingine.
Pesa vipi bwana?
Mwanangu, pesa hamna kitu.
Kiguu cha kwenda mwenzangu mtume kakiombea.
Ndio
Nimepata kijilifti mpaka hapo.
Kibuzi nini?
Ah, kibuzi wako pambe tu.
Maana wewe sikuwezi. Leo.
Nikashukuru alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha, mbona kimya umekaa vipi?
Salama, mawazo mawazo tu hapa.
Ah, bibi wewe sigeuke hadithi ya mfuata jamvi. Ile shughuli bibi imefika.
Shughuli gani tena?
Si ya Mwanzena?
Ah, itakuwa lini vile?
Baada ya kumi hili, kumi la pili, kumi la mwisho.
Hiyo kuna neno. Vipi kijoro kipo akipo?
Mchango wako inatakikana na hapa nzo umesema tafute kijisare hiki.
Kisare kijoro.
Si ndio hicho hicho?
Kijoro mama hichi, alafu kizuri balaa.
Na wewe kitakupendeza midamu mweupe.
Tena.
Habari zenu?
Salama.
Mke wangu vipi?
Huo mkono vipi?
Eh?
Una nini mkono?
Mkono?
Umefanya nini mkono?
Ajali mke wangu.
Alafu unajua usinitibue ajali kitu gani? Mambo yako kishenzi shenzi hujaacha tu wewe.
Mke wangu.
Muulize kwa nakotoka, pengine anakafuka matatizo wewe.
Mama huyu amezidi, sijui mwanamume design gani.
Kuna chumba, kuna varanda, kuna ukumbi, ngojea.
Kila siku mimi nimeshachoka, nimechoka. Unajua nimechoka.
Mwanamke hali ngoja, mwanamke hatakikani kwamba uwe hivi mwanamume awe chini.
Kibana. Ah.
Kweli mama.
Uje kidogo kidogo, muulize kafika matatizo gani. Mna chumba, mna ukumbi ndani, sote mkazungumza.
Mama huyu amefumaniwa, amefumaniwa huyu.
Sijafumaniwa mke wangu, ajabu.
Kafumaniwa. Mara hapa mtaa mzima watoto wote kashawadonoa.
Kama unataka kunisikiliza, ngoja, kama unataka kunisikiliza wewe sawa, sema unataka kusikiliza, mimi ndio zangu mwenyewe.
Bwana utajua mwenyewe ushanielewa.
Mtakwenda kwa sheha uende ukambua na
Tena usinitie.
Sasa mbona eh? Vipi mke wangu, vipi?
We Saumu we. Mimi hapa nimefuatwa bi mkubwa. Nataka nikaangalia maajabu ya dunia kule. Maana kuna vioja humu duniani. Nimefuatwa nao Mwarabu ndio nikaangalia maajabu ya dunia kule. Sawa? Wewe una tabia ya kuwapa wanaume zako chakula changu. Nikija kimeliwa hicho ndio mwisho wa kufanya kazi hapa kwangu.
Ah, asante. Au nikupata baadaye. Eh? Bali sikupata baadaye bana. Eh, bwana. Ah, bana.
Haya, karibu.
Leo unaona mchumvi.
Kariakoo, Kariakoo, jing jing.
Sasa vipi? Uchizi ndio
Huyu chizi?
haswa.
Kwa hiyo umenitoa kule kuja kunionyesha huyu. Kwa hiyo mimi ndio nimhudumie.
Hicho ndo ambacho unatakiwa ukifanye.
Bora mtihani.
Ile 500,000 ambayo nimekupa ni kwa ajili ya kwamba huyu anatakiwa kupata chakula kila siku.
Sawa, na hizi kucha, maanake ana makucha huyu ataka kufanyiwa dressing kidogo.
Mimi nadhani vitu vingine tafanyika tu baadaye.
Sawa. Lakini mimi unajua chakula changu ninavyouza.
Ili swala la bei si tatizo.
Utanipa shilingi ngapi sasa?
Kinachotakiwa kwanza ni kuhakikisha ile pesa ambayo nimekupa kila siku huyo anapatiwa chakula. Baada ya hapo utanijulisha, nitakuongeza pesa nyingine.
Ndio. Sawa, haina tatizo. Mimi nimekubali kwa sababu wanasema mjini kutafuta shamba ndio mauzo wenyewe, si ndio?
Cha kufanya tu pale ambapo unadhani hela itakuwa imekwisha hii ambayo nimekupa, basi wewe unatakiwa kunijulisha mimi, lakini uhakikishe kila siku huyu anapata chakula.
Sawa. Sawa.
Mama, wewe unampa nini huyu?
Nampa chai.
Wewe unampa nini huyu?
Nampa chai.
Nani akutuma mpa chai huyu? Ah?
Kwani babu huyu ndani yako?
Haikuhusu. Sasa unachokimpa unachompa kila pa kama matatizo pa anaanguka anakufa utakuletea kesi mimi.
Si maandazi haya.
Hata kama je kama mna sumu ndani.
Hamna sumu haya, hata wewe pia ukionja hamna sumu.
Tena si mara ya kwanza kukuona unakuja hapa na maandazi na masoda na chai unampa. Wewe anakuhusu?
Sasa na wewe anakuhusu nini mimi nikimpa chai?
Unasikiliza? Usinijibu karaha mimi. Nitakuuzi sasa hivi hapa. Nakwambia hivi marufuku kumpa chakula hapa.
Sasa utaniambiaje marufuku? Jua babu, hata wewe pia utakuja kuwa kichaa kwa jaomba chakula.
Koma mdomo wako, koma.
Huyu nimeona ni mwanamke mwenzangu ndio maana nimemletea.
Sikiliza, wanawake wenzako wako barabarani, sio huyu hapo mkichaa. Tafadhali msikia, msimchanganye tena.
Kwani babu, mkichaa sio mtu?
Hata kama
Nani yako? Mimi mambo nimemletea dada yangu.
nimekwambia usimletee chai, nani nikwambia mletee chai?
Dadangu. Sasa mimi
Nenda, kuna cha msemi hapa. Ndio maana kananenepa siku hizi. Kameanza kujazia jazia, kumbe anapewa soda na fanya kazi shughuli hivi, maana duka langu haliendi, halifanyi kazi kabisa.
Fanya bidii basi tukaangalie tembele, wale wateja watakuja sasa hivi. Ah, wamalizia nini tangu saa hiyo?
Asalamu alaykum.
Alaikum salamu, mtu mzima. Karibu.
Mtu mzima mwenyewe unaifanya mambo bila mpangilio.
Yapi?
Wewe nataka unieleze mimi, wewe kila siku chizi wangu mpa chakula wewe, kila siku mpa chakula wewe. Na yule mtu anakula chakula kwa masharti. Mnampa matembele matembele haya, mnampa maugali na majani mboga haya.
Sasa wewe ulikuwa atakaje? Ulikuwa unataka nisimsaidie yule mwanamke mwenzangu? Wewe vipi mzee, jipatilize.
Ndio kila siku. Yaani mimi.
Wewe nunua na hela, wewe si una uwezo.
Kamwaga mimi.
Hebu jaribu yaone mambo yangu.
Wacha bonge langu. Sasa nitakuza kwa rafiki yangu swaiba yangu. Hebu niambie yule mtu anamwekea yule bili nani?
Leo swaiba yako mimi. Hey! Litakushuka mzee.
Maana siku hizi ukakaa ukaja kumkuta hata chizi kazaa mtoto au ana mimba. Kuna watu wana mambo ya ajabu ajabu sana. Mimi nataka nijue nani.
Anamsaidia. Kuna kijana mmoja anatoka nje. Ana hela zake babu.
Ah?
Na mimi nimepewa hela jifuko tele. Hebu kaa vizuri mimi usinichafue. Jifuko la hela hili niliache. Natoka kwetu Handeni babu, umekuja kutafuta hapa mjini. Upo? Toka kwetu Handeni. Semaje?
Kwani mwanangu una namba ya simu?
Nazo.
Nipe.
Kwa nini zikose na mimi nataka hela.
Nipe dada, nipe dada.
Toka kwetu mimi kuja kutafuta hela hizo hapo.
Maana ameweza kutoa binti yangu akatoa mimba hapa akazaa na uchizi wake.
Jipatilize atiwe mimba ya nini?
Sio jipatize mimi huyu nitamuozesha, anakwambia nitamuozesha. Nitamuozesha huyu japokuwa binti chichizi.
Mwarabu ataoa chizi.
Atamuoa. Eh. Sasa vile jioni utakuja.
Jioni wajafanya nini? Mimi na mume wangu.
Kwa mimi sina nini wewe.
Jipatilize we mtu mzima wewe, kwenda huko.
Wacha.
Usishike mimi kutoka zecha.
Wacha wewe.
Unafanya nini hapa? Wewe anakuhusu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Au ndio nyinyi mnatumia kubakabaka eh?
Hapana.
Eh? Nyinyi ndio bakaji nyinyi.
Hapana.
Inuka juu.
Hapana afande.
Eh, unasemaje?
Usinielewe vibaya. Mimi niko hapa kwa ajili ya kumsaidia afande.
Twende, twende. Twende. Twende.
Naomba tumalize hapa.
Twende. Tumalize nini?
Naomba niulize, hivi yule ni nani?
Lile unauliza lile jamaa tulilikimbiza. Lile ni jihalifu limetoka kuvunja benki. Tumelikuta pale tukaamua kulikimbiza na linakimbia. Tungelikamata ile tungeenda kulitolea ushahidi mahakamani, likafungwa hata miaka 40. Lile jamaa ni jambazi kubwa, tuondoke afande.
Mke wangu.
Njoo kwanza.
Eh?
Njoo huku nje.
Pita ndani.
Njoo kwanza.
Kuna nini mke wangu nje?
Mbona umefunga milango?
Eh?
Mbona umefunga milango? Huko mlango umefunga. Huu nao umeufunga, sasa nikueleweje?
Mlango. Basi tuingie ndani kwanza mke wangu, huku utazungumza vizuri.
Nani? Naomba sikiliza, sina shida kuingia huko ndani. Shida yangu nijue kwa sababu gani wewe umefunga milango? Nachotaka kama mimi ni ukweli. Naomba niambie.
Ukweli gani mke wangu?
Naomba nisikilize. Tena naomba nisikilize kwa makini. Nimekuona mwenyewe kwa macho yangu unakimbizwa na maaskari. Kwa nini lakini?
Naomba unisikilize. Sababu ni yule chizi yule.
Kwa hiyo chizi ndani anatukosesha sisi amani. Kila siku mara umerudi na madamu, mara umerudi na marisasi, lakini kwa nini unanifanyia hivi?
Mke wangu, mke wangu.
Nimekuona mwenyewe unakimbizwa wewe jambazi.
Mimi sio jambazi mke wangu.
Kwa sababu gani lakini unanifanyia vitu vya ajabu humu?
Usinielewe vibaya. Mimi sio jambazi mke wangu.
Siwezi tena mimi kuwa na wewe, ushanielewa?
Hebu tuingie ndani kwanza tukazungumze vizuri huku ndani.
Siwezi kuingia ndani.
Tuingie ndani tukazungumze vizuri.
Siwezi kuingia ndani.
Mke wangu.
Na mimi siwezi tena kuwa na wewe ujue.
Eh?
Siwezi tena kuwa na wewe.
Mke wangu tafadhali.
Tena naomba usinipigie goti.
Tafadhali mke wangu, tafadhali.
Ushanielewa unanichurie.
Tafadhali mke wangu. Nakuomba mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu. Usinielewe vibaya mke wangu. Nakuomba usinielewe vibaya mke wangu.
Naomba nisikilize.
Nakuomba mke wangu.
Na mimi sihitaji tena kuishi na jambazi.
Mke wangu, mimi sio jambazi mke wangu.
Basi leo nimeshashuhudia kwa macho yangu yote mawili.
Mke wangu tafadhali mke wangu, mimi sio jambazi mke wangu.
Nakupenda. Naomba usinishike. Naomba.
Hello. Wewe kama unakuja njoo moja kwa moja. Kuna duka lina tiles nyeupe. Hapa utakuta mimi niko nje hapa. Nakusubiri. Wewe njoo tu moja kwa moja hapa.
Hamza wangu, nimefika.
Naam, naam, naam.
Baya.
Salamu alaykum.
Wa salam.
Ndio habari za nyumbani.
Mungu anasaidia kabisa.
Nadhani wewe ndio bwana Sefu.
Naam, ndio wenyewe.
Ah, mimi ndio bwana Majuto. Nimekupigia simu nimekuita bwana. Nimepata habari zako kwamba wewe unamsaidia yule mwanangu yule mmoja yule chizi.
Ni kweli mzee wangu.
Sasa yule mtoto bwana ana vitu ambavyo yeye hatumii. Umesikia bwana? Hatumii kabisa yule mtoto, yani ana masharti katika kula yake, kunywa yake. Sasa mpata habari wewe unamsaidia.
Ni kweli mzee wangu nafanya hivyo kwa sababu mimi namsaidia tu kama binadamu mwingine wa kawaida. Sifanyi kwa nia mbaya, yani nia nyingine tofauti au labda kuna utaratibu kuna mtu ameniwekea. Nimeamua tu kujitolea kwa sababu nimeona yule ni chizi niweze kumsaidia.
Hapana, utamuumiza pamoja na chizi yule bwana. Kwani wewe ndugu yako bwana? Siwezi kula msona kwa sababu wewe ulikuwa humfahamu. Sasa ndio nakufahamisha kwamba kuanzia leo marufuku.
Kwa sababu zipi mzee wangu niache wakati mimi natoa tu msaada kinia safi kabisa?
Kwani wewe kusaidia mayatima ambako kumsaidia hivi? Mimi najua mwenyewe.
Watoto yatima ni kweli tunatakiwa kuwasaidia, lakini watoto yatima wana nafasi zao na machizi wa barabarani ambao tunahisi tunaweza kuwasaidia kwa nafasi zao.
Nakwambia hivi, hutakiwi kumsaidia kuanzia leo, mwache vile alivyo.
Mzee hapo unakosea. Unanifikiria vibaya mzee.
Aka unakaza.
Si kazi.
Nimesema usimsaidie chochote, umekaza wewe kwa nini?
Wewe mzee acha matatizo unajua.
Nani matatizo?
Una matatizo kwa sababu mimi namsaidia kwa nia safi. Kwa nini unaona nikataza mimi nisimsaidie?
Mimi matatizo basi matatizo yangu utayaona sasa.
Una matatizo mzee wangu. Mzee usinitishe.
Sio kitu nakupa shua.
Usinitishe mzee wangu.
Ninakupa shua.
Usinitishe. Mimi naondoka lakini usinitishe na sitaacha yule mtoto mimi kuweza kumsaidia.
Haya, mimi sitaki nakupatia usizidishe maneno.
Wacha maneno mzee wangu. Mimi nakwenda mzee.
Sio usijibu maneno kiuni.
Nitakurushia kitu ambacho utakuwa ukioni wewe. Pumbavu wewe. Kaza kabisa. Wewe mwanao. Mwanao. Sasa ngoja nitakuonyesha kama kuongea na pua.
Cha unaona kwa
Ah, bibi. Salamu alaykum.
Alaikum salaam. Ah, karibu.
Ah, asante. Vipi?
Ah, hali yako?
Biashara inasemaje?
Ah, biashara bwana, bila wewe mambo hayawi mazuri.
Haya, nimepata simu zako nyingi tu ndo nimekuja. Kuna nini tena bibi yangu?
Tena shogangu, hoja nikupunguzie kidela kisichokuwa na mtandio.
Niambie.
Mwenye chizi kaja.
Anasemaje?
Kanipa dakika 3 za kukaa huu mji.
Kwa nini?
Ah, sema nchizi lake, kwa nini umhudumie wewe?
Kwani kuna ubaya kweli bibi kumhudumia mimi yule chizi?
Hivi hujui yule mzee, yule chizi anamuingizia nini?
Lakini sasa atakuwa anakosea. Mimi kuna kitu gani kibaya nakifanya kumsaidia yule chizi?
Anasema kwa nini huendi kusaidia watoto yatima?
Hayo ndo maneno anayosema.
Ndio anayasema.
Yule mzee ana matatizo.
Sasa wewe hapo kwanza umtangulize Mungu.
Hilo ni kweli bibi yangu.
Umenielewa? Kwa sababu kwa Mungu halishindikani, lakini yule mzee ana yani kila mtu anamuogopa yule mzee.
Basi sawa bwana, lakini mimi bado nasema Mungu ndo atakuwa kinga yangu.
Lakini kwa hilo jali.
Haya, kwa heri bwana.
Haya, karibu.
Dad, mom, kila siku naambia kwamba nimeshapata mwenzangu. Nikaona nitumie ustaarabu na busara zaidi, bora nimlete nyumbani nipate kumfahamu. Anaitwa Lufingo, ananipenda sana na mimi nampenda. Ni mwana bora nimlete ili tupange taratibu ili niwe na mwenzangu, kwa sababu maisha kwa peke yangu siku zote nahisi nitakaa nazini tu kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Karibu baba.
Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru babangu, mamangu, nashukuru sana kwa kunipokea. Kiukweli nimepata taarifa, lakini kiutaratibu nikaona si sawa, kwa sababu kuna utaratibu lazima angetangulia mtu hapa alafu na mimi mngenifahamu. Lakini kwa sababu ulikuwa ni wito, nikaona si vema nikakiuka wito. Nimekuja kuwasikiliza.
Hilo halina shaka kwa sababu mimi ndio niliopendekeza iwe hivyo. Nimeondokana na ule mfumo wa kizamani, nimeona afadhali tufahamiane mapema, sio tunakuja kufahamiana siku ya harusi. Sikupenda kitu kama hicho. Karibu sana bwana.
Karibu sana mwanangu, jisikie huru uko nyumbani.
Asante. Hebu kuna hodi huko.
Karibu.
Nenda kafungue mlango.
Karibu, nakuja. Nimekuleta nini huko nyumbani? Nimeshakwambia mwisho kuonana huko. Wewe umefuata nini? Nimeshakwambia kwamba nyumba yetu sioni tena. Wewe umefuata nini huko ndani? Vipi
Mwache aingie, mwache aje huku tumsikilize.
Hodi.
Karibu.
Sasa hizo wazee wangu.
Sawa, karibu.
Sasa unamfahamu mwangalie yuko. Mwangalie, umemwona wapi?
Sijamuona, sijamuona huyu.
Karibu.
Karibu.
Sawa. Wazazi wangu, nimekuja hapa kufuata mke wangu, lakini cha ajabu hata sijaingia ndani tayari amenipa maneno makali huku nje.
Hapo hapo. Hivi kwenu ndivyo ulivyofundishwa? Unapokwenda ukweni unawakuta watu wamekaa, unaingia na kudai mkeo bila hata salamu. Ni sahihi wewe mwenyewe ukiangalia?
Ili kweli ni kosa ambalo mimi nimelifanya, lakini akili yangu ilishavurugika kwa ajili ya kuja kumfuata mke wangu. Baba,
Nani mke wako? Tokea lini mimi mke wako? Hivi leti mimi ningekaa ni mke wako mwezi mzima, leo ndo nakuja kumbuka mundani kama mwanamke. Hivi unanipenda kweli wewe?
Sikia baba, nikwambie, mimi kitu ninachotambua mimi ni kwamba umeshaachana na mkeo.
tumeachana?
Ndio swala ninalolijua mimi.
Haswa.
Shema.
Na ametuambia kwamba mmeshaachana, hakutambui kwa sababu wewe una kazi zaidi ya ujambazi.
Labda nikwambie kitu.
Ndio, mimi ni jambazi.
Ndio. Amezungumza binti yetu huyo hapa.
Sio mara kwanza au mara pili kuona matukio yako jambazi. Mara nirudie mimi na madamu, mara huko anakimbizwa barabarani, nimeshindwa. Mwisho wa siku utakuja kuingizwa ndani, sisi yaje kutokea. Naomba nisikilize. Mimi tayari nimeshampata mwenzangu, ananipenda na mimi mwenyewe nampenda. Yeah.
Lakini mimi si ndio nimekufuata saa hizi?
Umenifuata vipi na kati huyu ndio mwenzako? Huyu ndo kashawahi nafasi, ameziba kabisa pengo. Mimi siwezi kuishi na mwanaume jambazi.
Jambazi?
Ndio.
Nani jambazi?
Huyu sio mtoto mpaka akusingizie baba. Na yeye huyu ndio anayekaa na wewe. Kwa hiyo anajua kila kitu unachokifanya. Si mtoto mdogo wewe mpaka akusingizie.
Mama, nadhani mnanielewa vibaya. Shema, usinihukumu.
Sikiliza. Nisikilize ninachoongea. Kila mpanda hila huvuna majuto. Ninachokuomba mimi toka. Hiyo hila uliyoipanda mavuno yake ni hayo majuto. Tupe nafasi, tuna maongezi yetu.
Wazazi wangu, kwa vile mnashindwa kuelewa kilichokuwepo na ndio maana mnajaribu kuzungumza yote haya ambayo mnayasema. Mimi nakubaliana na hichi ambacho mnakisema na nitafanya kile ambacho nakitaka, lakini kuna siku moja atakuja kujua ukweli uko wapi, atanitafuta. Mimi nakwenda na nitaleta talaka.
Atakutafuta kwa lipi?
Fungu la kukosa bwana hilo.
Nenda.
Sawa, mimi nakwenda bwana.
Wewe nenda tu bwana. Wewe nenda usipotezee muda.
Asante bwana. Sawa.
Watu wana maongezi yao, unakuja hapa unatutia disturbance ambayo haina maana yoyote bwana.
Usijali.
Huyu kasikia kama mwenzie amepata mtu sasa ataka kumharibia.
Sijali maana da.
Wanaziba duru shughuli zao.
Sasa hebu jamani, hebu fikirieni, wewe mke kaondoka mwezi mzima, wewe umemuolea nyumba hii, kwa nini usije siku tatu tu? Ilipaswa uje hapa jamani, mimi mke wangu nyumbani simuoni, ameondoka sijui ameenda mwezi mzima, ndio unakuja leo. Una akili kweli wewe?
Baba, achana naye sasa hivi, tusiongelee yale, tuongelee huyu hapa.
Sawa, tuendelee na mambo yetu.
Yaani baba hapa mpaka kijasho kimenitoka, maana nikaona sasa mke wangu hapa anachukuliwa.
Yeah.
Hilo
Pole mwanangu.
Yaani hapa nimebaki hata sina amani.
haliwezekani. Haliwezekani.
Yule chizi mimi nikamvalisha nguo. Wanitafutia nini wewe?
Mama, kumbuka yule ni mwanamke mwenzako mama.
Hilo bwana litashindikana.
Mama.
Mimi siwezi kwenda kumvalisha chizi nguo.
Mama, nimekuja kukuomba wewe kwa sababu wewe ndio mtu wa karibu ambaye nashirikiana na wewe kwa namna moja au nyingine.
Wewe umeshindwaje kwenda kumvalisha? Lazima ishindikane, yule ni chizi. Lakini mtajaribu.
Mimi nahitaji ufanye, useme unajaribu.
Hapana, najaribu. Lazima nimtangulize Mungu kwanza. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ndio nimfikie yule. Je, nikifika karibu akanipiga gumi, lakini nikimtanguliza Mungu kwanza, najua hakuna linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu.
Hapo mama, sawa. Nashukuru sana mamangu. Sasa cha kufanya, wacha toko twende nikupe zile nguo uweze kumvalisha mama.
Haya.
Haya basi twende mama. Sawa.
Kamateni, mleteni huku huyo, mleteni. Kamateni. Beba, beba, beba. Leteni huku, leteni. Leteni, leteni, shikeni.
Mungu saidia Mungu. Hivyo.
Yaani huko ndani kulikuwa kuna mtiti alizimia huyo. Yaani kulikuwa hakufai, ila sasa hata kuongea hawezi.
Mama.
Ndio nakwambia mimi.
Kwa hiyo amekuwa bubu.
Amekuwa bubu. Nimekuletea huu mzigo uupeleke kwao.
Eh?
Ndiyo maana yake upeleke kwao.
Kwa hiyo nipeleke kwa mzee Majuto.
Ndiyo upeleke huko huko kwa mzee Majuto.
Asanteni sana.
Eh? Mama, wewe ulisema huyu aongee.
Sasa mimi ndio vilivyokuwa, mimi nifanyeje?
Nashukuru sana kwa mzigo mlionitua.
Alhamdulillah.
Bila ninyi nisingekuwa hivi kwa sasa.
Mungu mkubwa sana. Kwa hiyo uko sawa sasa? Wewe
Na ndio maana kila siku nakwambia kila kitu mtangulize Mungu. Bila kumtanguliza Mungu mambo hapa, lakini tusidahadaike na haya maelezo. Hebu peleka mkono.
Mama, Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa.
Yuko sawa mama? Sawa mama.
Mchukue, mchukue.
Haya sawa. Sawa, kwaheri mama.
Haya mama, kwa heri.
Haya, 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 asante.
Ndugu yangu, hii hali unajua inanitisha sana.
Kwa vipi bwana Lufingo?
Hivi ni kwa nini kila tunapojaribu kupanga kitu tunakosa koswa na maskari? Hii hali kwa kweli inanitisha.
Hiyo ni changamoto moja ya kazi.
Matukio mawili yote.
Hey.
Hola. Sasa hii ni dalili mbaya sana kwa upande wetu, kiukweli nakwambia.
Sasa tufanyeje?
Ndugu yangu, kama unaweza ili swala naomba tuliache.
Kijana.
Naam mzee.
Wewe unakaa hapa?
Niko hapa.
Bado kula bata tu na chizi wangu wewe.
Kawaida.
Kawaida eh? Ala? Lakini angalia kidagaa kitakuzea.
Kwa nini mzee? Mbona maneno yako yale yale ya kutisha tisha tu yanaendelea?
Oho. Ushasema.
Haya haya kweli.
Uendelea.
Tusiliache kwa sababu sasa hivi bado hatujakuwa na mipango ya pesa, miundombinu hatuna, tutakiwa tupate mitaji ili tuachane na hii kazi.
Kuna kila sababu ya kuacha.
Tupige pigo moja la mwisho, tunaachana na hizi habari.
Lufingo.
Naam.
Safi shemi, kwema?
Kwema za kwako.
Safi, habari za siku nyingi.
Nzuri, kwema.
Namshukuru Mungu.
Lufingo. Naomba unieleze vitu mundani vimeingia vipi? Kwa sababu sijaona hata siku moja mundani wewe nikakuona ni mwanajeshi au unafanya kazi za jeshi, hapana, sijaona. Wala sijai kusikia kabisa kama na ndugu yako ni mwanajeshi. Naomba niambie vitu mundani vimefika vipi? Hivi kwa sababu gani lakini mnakuwa na mambo ajabu? Kwa sababu gani lakini mnakuwa mnapenda kuumiza zenu? Kule mimi nimekimbia nini lakini? Na huku mimi nakuja kuona nini? Kule kwa sababu gani?
Sasa usimwambie kwamba mke wangu vya kwako bwana, eh?
Bwana mzuri shemeji ameshindwa kukwambia jamaa kwa sababu ajua kwamba wewe ungeogopa, ndio maana kukwambia.
Chukua bwana vitu vyako.
Hivi kwa sababu gani lakini unakuwa na mambo ajabu wewe?
Subiri mke wangu, naomba mke wangu ashike bunduki hivyo.
Kwa sababu gani lakini unakuwa na mambo ajabu?
Mke wangu itafyatuka hii.
Haishikwi hivi na inafanya nyumbani imefuata nini? Tena imenikuta chini ya
Bwana.
Naam.
mvungu.
Shika vitu vyako, usiniletee balaa hapa mimi.
Bana poa bwana Lufingo.
Sipendi kabisa mambo haya.
Nisamehe mke wangu, naomba nisamehe.
Yule sababu ulomwachia yule na wewe pia nitakuacha nayo hiyo. Mimi siwezi.
Nisamehe mke wangu. Nisamehe.
Kabisa siwezi. Mimi na nitaondoka zangu.
Nisamehe. Sikia mama. Mama, njoo, njoo, njoo. Njoo mama, njoo, njoo mama, njoo. Mama. Njoo.
Mimi sipendi.
Ndio mama, njoo.
Mimi sipendi.
Njoo. Yamesha. Eh? Uko poa? Eh? Yamesha.
Naomba kuwa makini sana na mume wangu.
Hamna tatizo shemeji.
Sawa, na maongezi kidogo eh?
Nampenda sana.
Fresh wala sio na tabu yoyote.
Kuwa makini.
Sijali, sijali. Sawa mke wangu, sawa.
Bwana vipi bwana Lufingo bwana?
Ndugu yangu.
Mambo gani sasa?
Sikiliza. Unajua mimi nimejitambulisha kwa mfanyabiashara wa mataifa mpaka kwa wananijua.
Bibi. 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 Ah! Bibi. Bibi. Eh. Bibi una nini? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La takakhudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Na kwa nini mzee sasa kama ni yeye, kwa nini amefanya hivi?
Mimi sijui bwana. Ana kitu bwana.
Kitu gani?
Ana jini, ana jini. Ana jini limenikumba huko shamba.
Pole sana bibi yangu. Alhamdulillah. Mungu mkubwa sana bibi yangu.
Mery. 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 Ile chizi bibi amenitoka bibi, naomba unisaidie.
Ndio nasema nikusaidieje? Ile ilikuwa ni chizi la mzee Majuto. Mbona wewe unataka kuletea balaa sasa hivi hapa? Sikukwambia mimi. Wewe sikukwambia. Wewe unatafutia balaa mimi. Si nilikwambia.
Bibi, mimi kuja kwako nahitaji bibi.
Si nilikwambia mimi. Nilikwambia kwa ile chizi la watu.
Mimi nimekuja bibi, nahitaji msaada wako.
Nikaona mzee wamjua vizuri.
Bibi utajibu.
Wewe mzee wamjua vizuri.
Bibi utajibu kulipa
Nitakutia balaa. Tena mimi nafunga mimi. Nasema hivi, una akili.
Naomba. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Salama. Ha, mimi nilijua utakuja tu.
Nimekuja.
Nilijua utakuja. Unasemaje?
Nimekuja baba, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini bwana?
Matatizo mzee.
Sasa kuna mtu chakula labda kama ni ugali, pilau nini?
Mzee wangu naomba unisaidie bwana, yule mtoto bwana mtoto.
Afariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wewe alipokuwa amekufa ile mtoto kwa unanifuata mimi tena.
Ndio mzee, nimesema nikufuate wewe mzee.
Sasa mimi nifanye nini?
Naomba unisaidie mzee wangu. Nakuomba mzee, naomba unisaidie. Hii hali ishakuwa ngumu kwangu.
Naomba hili swala liwe jepesi.
Hapana mzee, usinifanyie hivyo.
Kwa sababu na wewe ulikuja ukasema kwamba mimi namchukua wewe mimi kwa sababu binadamu zangu si nini. Sasa umemchukua wewe ulikuwa mchukua zangu umechukua nini?
Ni kweli mzee, nimekubali kukosa, nimekiri mzee.
Unaona? Ah, ule wako.
Tafadhali mzee.
Yule wako mtamla au mtamchemsha au mtamkanga.
Tafadhali mzee, nakuomba.
Kwa mimi ndio rahisi.
Najua unaweza kunisaidia. Nakuomba mzee.
Ulikotokea pitia huko.
Mzee, naomba unisaidie.
Uliko sikutokea hivi? Anda zako.
Naomba unisaidie mzee.
Sikutokea hivi baba.
Nakwenda mzee, lakini usinifanyie hivyo, naomba msaada wako mzee.
Anaenda. Mpaka nipate.
Nisaidie mzee wangu. La ilaha illa huwa la ta'khudhuhu sinatun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
Humud! Humud!
Uko wapi mke wangu?
Humud!
Uko wapi mke wangu? Mbona sikuoni?
Nipo huku mume wangu.
Wapi?
Nipo hapa.
Allahu la ilaha illa huwa. La ta'khudhuhu sinatun.
Humud! Mume wangu.
Wapi? Ndio ulikuwa hapa mke wangu. Hapa ndio ulikuwa wewe.
Mimi?
Wewe? Alhamdulillah.
Mungu mkubwa sana.
Hakika. Lakini mume wangu, yote ya yote, nataka nikwambie kitu kimoja. Mshike sana Mungu wako. Mng'ang'anie Mungu. Kwani bila yeye mimi nisingekuwa hivi leo.
Ni kweli. Mungu ndo kila kitu. Na unachokisema basi tukifanyia kazi zaidi, kwa sababu mifano yake tumeiona. Karibu karibu mzee.
Macho yangu ama
Ndio hivi mzee, kama
Ndio chizi wangu.
ndio huyu.
Mlikuwaje? Na hiyo mshazika.
Baradhuli mkubwa, yani hata hustahili kuitwa baba. Yaani hustahili kabisa kuitwa baba. Ulitegemea chukua. Chukua.
Kwa kigogo mimi nakwenda. Naenda kuchanja kuni.
Nenda kalizike.
Nasema mimi baba yako, huyu mtu barazuli huyu.
Tafadhali. Wapi tena mzee wangu?
Nahitaji mimi barazuli.
Ilikuwa
Anakuja baba. Anakuja.
Tulia mzee, tulia, tulia tafadhali. Tulia, tulia, tulia.
Mimi nasema uso babangu.
Hapana, usifanye hivi. Usifanye, hapana. Acha, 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 usifanye hivi kabisa. Tafadhali, lete, lete, lete. Tafadhali, usifanye hivi.
Mshike, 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 mshike. Msaidie, sio mshike, msaidie bwana mwoga sana, msaidie mshike.
Pole sana.
Nisamee mama. Nisamee mama, najua mpaka kuchukua kisu wewe ni kwamba umechanganyikiwa na mimi nilivyokufanyia. Ningepiga magoti nitakuwa nimekudhuru.
Hapana mzee, tafadhali. Haina haja ya kupiga magoti.
Na ile gogo.
Hawa atakuja mambo mengi sasa.
Haya ndio miongoni mwa matukio ambayo yametokea mpaka sasa hivi mke wangu yupo hai. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tafadhali mke wangu, naomba msamehe mzee.
Ni kwamba huyo wangezika ile gogo, mimi ningeendelea kuwa ni ndoto ndani kule kufanya kazi za duka. Mwenyezi Mungu tu ameepusha haya kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Mama nisamehe. Hakuna binadamu aliyokamilika. Mimi nikufanyia hivi kwa sababu nikuweke dukani pale nifanye kupate kuuza. Nisamehe mwanangu.
Hivi baba, umepata faida gani sasa?
Aibu.
Kwa miaka yote ile 12 ambayo mimi nilikuwa kichaa, nisingemaliza chuo na kukusaidia wewe.
Ndio. Sasa mwanangu, hakuna mtu ambaye yuko kamili, kila mmoja hukosa. Hakuna kamili isipokuwa Mungu tu peke yake.
Wewe ni babangu. Kukusamehe ni lazima. Lakini inaniuma.
Mwanangu mwenyewe inauma, lakini nisamehe na ile siri. Isitoke nje, nitakuwa sina nguvu.
Uache basi kuendelea kufanya hivyo baba.
Mimi nimetubu, sio kwako wewe, kwa Mungu. Sitaki tena uchawi, hata kusikia kweli. Hapa ni ibada kwenda mbele.
Mzee amezungumza kitu kizuri sana. Mungu ndio kila kitu. Na wewe unatakiwa msamehe kutoka ndani ya nafsi yako.
Kama kweli utaenda kufanya hiki ulichotuahidi, utaenda kuacha kile ulichokuwa unakifanya kwa sababu ya kutesa watu. Isitoshe mimi mtoto wako nitafurahi sana, na Mungu akubariki. Nakuombea sana babangu.
Amina mwanangu.
Kiukweli kwa hili mimi nashukuru sana. Kwanza asante Mary kwa kuamua uamuzi ambao ni mgumu sana kiukweli, kwa sababu kwa swala kama hili ambalo leo hii tunakuona ndo ulikuwa gogo. Alafu umemsamehe baba yako, kiukweli nakupongeza sana na nakushukuru sana kwa hili. Mheshimiwa, asante kwa kukubali msamaha. Maana ni swala la aibu kiukweli kabisa, la aibu, la aibu.
Yote tunatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ulikuwa mtihani mkubwa sana. Na kingine, mke wangu pia ulichokifanya ni kitu kizuri sana kumsamehe mzee.
Ni kweli kwa sababu
Ametubu makosa yake na tunatakiwa kusameheana.
hapa ikiwa shehe sasa afundishwe. Afundishwe na wawe kabisa.
Sisi hatuwezani namna hii. Kuna utaratibu maalum, lakini huyu ni mkewe sasa. Tutamwozesha, tufanye kesho asubuhi, tufanye mazungumzo. Wazazi wako wako hapo karibu eh?
Wenzangu hapa
Basi na umemridhia.
mimi nimemrithia, alhamdulillah.
Mama toka naye mbali.
Nimetoka naye mbali sana.
Na mama anamalizia. Ha, basi tufanye utaratibu tukuwezeshe na huyu nataka kusomesha huko mbele. Maana kusoma elimu haina mwisho.
Inshallah, shukrani sana.
Ah, nashukuru. Mama, asante mama.
Ndio maisha hivi sasa hivi.
Nimekusamehe baba, sina
Baba.
Ah, mwanangu.
mzazi mwingine zaidi yako.
Baba.
Alafu kimbelembele wewe.
Sasa tutaliacha.
Wewe kimbelembele wewe. Wewe tupa uwani. Wewe tupe tu uwani, tupe kwenye jarara, kwa jarara, tupe kwenye jarara.
Usijali mzee.
Usileke uwani.
Usijali kabisa.
Tupe jarani. Mimi nikibeba tageuka nini, tageuka nini nguruwe hapo tutafutana.
Sasa ile kaburi lochimba sisi tukafukie.
Haya nibebe twenzetu. Beba.
Tukafukie ili sasa tupochimba ile kaburi.
Beba sasa.
Haya basi hapo.
Makimbelembele sana baba.
Haya.
Nafurahi baba.
Haya.
Mungu mkubwa sana.
Naendelea kusema Mungu ni wa ajabu.
Lufingo leo hakuna siku nimeathirika kama leo. Tulitegemea hapa tutakuta pale gogo. Tuchukue maiti yetu tufanye mambo, lakini kufa pale tukuta kigogo kimekaa pale ukumbini, halafu kanadhiri yule mtoto wewe. Na kama kijana mwingine alikuwa hayupo kile kisu angenikata.
Unajua ni kwa siamini kwamba kuna Mungu.
Mungu yupo na popote pale, hata ujifiche kwenye choo ndani. Yeye anakuona. Chimba shimo wapi tu tumbukie tayari anakuona. Chochote unachofanya anakuona. Na kila kitu kakika sahihi, hangaiki kabisa. Kuna malaika kaza kuandika mabaya yako na mazuri yako. Anakusubiri siku ya mwisho.
Kweli nimejifunza kitu mzee wangu.
Kama hivyo wewe tabia yako ya kimbelembele, mara si kigogo tukazike sijui nini. Sasa hii habari nikisikia wewe umeitangaza imejulikana kama mimi mtoto wangu kantoa shai na umekwisha. Kwa sababu wale wataziba siri, lakini wewe kimbelembele. Changu na mimi nasema bwana huyu ana CMG yuko chumbani. Yule force mliomuua.
Hapana mzee. Siwezi kuongea hivyo. Unajua kwa sababu mzee mimi na wewe kwanza la kwanza tu chama kimoja. Wote ni wachawi hapa. Mimi katika ujambazi wangu natumia uchawi. Na mimi tumekutana na wewe kwenye mambo ya waganga kule kwa sababu mimi nilikuwa nataka mambo yangu yanizuie nisikamatwe na maaskari. Sasa leo mimi nikatangaze na kwa.
Mimi nikisikia tu asubuhi mimi naenda kwa kamanda, naambia bwana kuna CMG chumbani kwake chini ya mvungu.
Wewe mzee nani nikakwambia wewe wakati ilikuwa siri hilo swala.
Ah, mimi najua mcha, mimi kwa mwanga najua bwana naingia ndani umelala mimi nakukanyaga usiku asubuhi naumwa.
Basi mzee mimi sitasema mzee wangu. Lakini mzee mimi kuacha ujambazi itakuwa ngumu kidogo mzee wangu.
Nini?
Siachi ujambazi mimi. Maana zile damu zinasaidia mimi nisikamatwe na maaskari nitaachaje?
Mimi uchawi naacha, lakini wewe jamaa siache. Kwa nakwambia acha ujambazi bwana. Unajua kuiba au kufanya ujambazi ni dhulma. Ukidhulumu Mwenyezi Mungu hapendi kudhulumu.
Ndio.
Sasa wacha vitu vya dhulma.
Haya mzee, nimekuelewa mzee wangu.
Kalva acha mimi uchawi.
Sawa mzee wangu. Nimekuelewa mzee wangu.
Ah, nenda kufanya kazi zako, mimi nafanya shughuli zangu hapa.
Haya. Haya, ngoja sisi tuingie, tunajua mzee wa usiku, sisi tunaingia usiku mzee.
Wapi?
Ah, kirahisi tu niache mzee.
Ah? Haya, sawa. Sasa tangaza uone. Bwana Lufingo.
Naam mzee wangu. Umenishtua baba?
Nimekuita manake wewe ndio mwanangu. Nimekaa nimefikiria na uzee na umri unakwenda huu.
Ndio mzee wangu.
Nimeona mimi uchawi basi.
Eh?
Nirudi kwa Mungu wangu nitubu nifanye toba ya kweli. Huu ni mfuko uchawi ndani na vichwa, na mikono ya watoto, mikono ya watu wazima. Mambo mengi sitakwambia wewe. Unakabidhi hivi, sio utumie, ukatupe hivi.
Nikatupa wapi mzee?
Tena sio jalalani wala barabarani, ukitupa kuna waka moto. Ukienda mpaka baharini, unafika baharini unageuka, unatupa kinyume nyume hivi.
Ndio.
Kuna mtu atadaka huko jini. Kwa shetani atadaka papu, sadaka shetani unapotea nao. Wewe ukigeuka kama makurusha hivi atakuona, mtaonana uso kwa uso. Na umekwenda. Kwa tupa hivi kitu papu hapo mwenzako.
Nikupongeze mzee kwa hili kwa sababu ushafika ni mtu mzima. Kiukweli unajua kama uchawi unavyozungumza itafika mahali kama usipoutupa atafuta mtu akuulisi. Na kuulisi ni nani mzee wangu?
Mshauri kuja kumwandika mwanangu mzigo mbaya ambao utamtia katika moto wa jahannam.
Ni kweli.
Na wewe nawe nakuhusia ujambazi wacha. Kesho kuna hukumu kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Kweli mzee wangu.
Wale wanaodhulumu kama sisi wachawi, kazi kwetu kesho.
Ni kweli mzee wangu.
Wahi maki jua ili jua likilala ili ndio kana mkononi unaruka nao hewani.
Ni sawa. Haya mzee, nitafanya hivyo mzee.
Haya haya.
Nitakutaarifu nikishafanya hivyo.
Haya baba.
Haya, asante.
Mwanangu afadhali umekuja. Nimefurahi sana. Mimi nilikuwa nataka kuja nyumbani kwenu.
Lakini umekuja umenipunguzia mwendo. Nataka kuuliza kitu kimoja. Hivi mwanangu yule mwanamume atakuoa kweli atakuchezea?
Atanioa yule.
Maana kile kakatazama kale kaarabu kweli nakwambia. Wale mimi siwaamini amini wale.
Yaani
Aweza kuchukua yule isichukue muda yule kaenda akatafuta mke wa kwao Arabuni, wewe kama unabakia kuosha masufuria uwanja. Eh?
Sasa baba, wewe unamdauti yule mtu wakati yeye ndiye aliyenilea mimi kipindi kile naumwa. Yule ananipenda kweli.
Lakini kwa hapo namsifia kwa sababu kweli, kwa sababu kipindi kirefu amekulea chakula nini na kuogesha ndio nitakuwa na kuogopa, lakini kwa kulea kwa muda mrefu sana nadhani hata tiba kupata homa nini. Da, hodari sana kwa kweli na moyo. Basi kama umeamini kwa mama anakupenda kweli, takuonyesha Ijumaa.
Aha. Ijumaa.
Itapika, nitachinja ng'ombe wawili na mchele kilo 200, pilau mpaka watu wanapotea mlango wa kutokea. Kabisa.
Sipati picha kama nakuona vile.
Nakwambia na maji ya chupa. Sio maji kutoka bombani.
Hizo chereko chereko vipi?
Sana kwa wingi sana.
Haya, mimi mwenyewe nasubiria sana kwa sababu nampenda.
Nakuozesha.
Ijumaa.
Ijumaa sitaki shilingi yake yule bwana nimempenda sana mimi.
Mama. Mama. Hivi ni wewe ama nakufananisha?
Namfananisha na nani?
Unajua niko na picha hapa. Mama, huyu ni wewe kweli huyu?
Tume nasi mama. Hii ni mimi na huu ni mwanangu. Na mwanangu aliniambia anaenda benki. Wewe umepata wapi hii pochi?
Mama.
Umeipata wapi hii pochi wewe?
Mama.
Wewe ndio ulomuua mwanangu, si ndio?
Mama. Mimi sio muuaji.
Ni nani aliyemuua mwanangu?
Na ndio maana huyu kichaa ameweza kuwa mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kwa sababu pia aliyokuwa maisha yangu mimi mwenyewe. Nitakachokifanya mimi kesho nitatoka, nitaelekea benki ili niweze kutoa kiasi cha pesa milioni 30 niweze kukuletea mamangu. Hii iwe kama kulipa fadhila mama.
Alhamdulillah rabbil alamin, jazakallahu alkhair. La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Milioni 30.
Milioni 30 mama.
Mimi nakuombea dua Mwenyezi Mungu akujalie kwa hili ambalo unataka kunitendea liwe la halali.
Hapana. Shukran sana mama. Alhamdulillah. Kwaheri mama, nakwenda.
Haya baba.
Sawa. Ah, naam mzee wangu.
Ah, baba.
Namba.
Ah, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Halafu nyinyi mnapendana.
Kwa nini?
Sasa hivi mkiwa ni mchumba wako alikuwa hapa tunazungumza hapa. Juu ya harusi yenu.
Kweli kabisa.
Kumbe utatokea.
Wallahi.
Eh?
Ah, asante, nimekuja kukutembelea kidogo.
Eh.
Nimesema acha nije kidogo nikutembelee nikusalimie mzee wangu.
Sasa nifanye mambo makubwa kuhusu harusi yenu. Sasa nataka kuuliza swali.
Naam.
Hivi baba utamuoa kweli? Sisi tukapanga harusi alafu kwa hiyo kanaathiri.
Ah, mzee wangu hilo usitie shaka kabisa.
Utamuoa eh?
Wallahi lazima.
Mimi nataka nichinje ng'ombe wawili Friesian ule kubwa na mchele kilo 200.
Basi sawa mzee wangu, sasa wacha mimi sikai sana kwa sababu nilipita tu ghafla hapa.
Akata soda, ndio soda.
Ah, no, mimi sina shida ya soda.
Eh.
Asante. Sasa wewe utaona utapata vipi soda wewe sasa?
Vipi baba?
Ah, hii soda yako.
Ah, baba baba baba.
Ah, hapana mzee wangu. Hapana mzee. Wewe hiyo kana.
Ndio mtafuta bwana baba.
Sasa leo wewe unataka kunipa soda mimi nimekupa wewe.
Bwana.
Basi sawa mzee.
Ah, baba.
Haya, haya sawa.
Wewe bwana wewe wakuzosha vibaya wewe. Ah, huyu ndio mpwe. Huyu kama anakuja mara nne tu hapa mimi siuzi duka tena, nitakuwa kaza mkaa msubiri tu. Da uche wangu utakuwa kumwita yeye kuja hapa kunipa hela tu keu. So wako wengine akija hapo tena umpikie chai, umpe soda, ale ugali wako bure, paondoka kutasora leo baba, tutaonana baba, tutaonana.
Kulikoni shemeji? Ha?
Ah, bwana shemeji, tunajua kazi zetu bwana.
Na imekuwaje tena shemeji?
Tunajua shughuli zetu hizi.
Lufingo. Lufingo. Kuna nini lakini? Imekuwaje jamani?
Kabisa, taratibu.
Ha? Lufingo. Nini lakini? Mbona uko kwenye hali hii jamani? Shemeji, kumetokea nini?
Tunajua shemeji kazi zetu bwana.
Lufingo. Lufingo. Sasa mbona mjapeleka hospitali, imemleta huku?
Hospitali hatuwezi kwenda kwa sababu umeona jambazi. Tutaenda kujishikisha. Jua sisi madokta tunao, hatuwezi kwenda PFC hatuna dokta, tunaye dokta yetu.
Jambazi.
Ngoja tumfuate tukamchukue tumlete aje atibiwe. Sawa?
Lufingo.
Bwana, sasa sisi tunamfuata dokta bwana mkuu. Sawa? Haya, hamna tatizo.
Lufingo jambazi, Lufingo. Lufingo. Umeona sasa? Umeona hatima yake? Umeona? Mama. Lufingo. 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 Mume wangu jamani. Lufingo, amka basi.
Sasa nimefariki.
Lufingo jamani.
Ndio afande.
Lufingo jamani, umeniacha mwenyewe jamani.
Yule mtuhumiwa tayari ameshafariki. Ndio.
Lufingo, umeona sasa?
Ya, tulikuwa tunampa msaada wa gari.
Umeona lakini
Ndio. Ndio afande.
nabaki na nani mimi?
Ndio afande.
Ameniacha mwenyewe jamani.
Okay, tuendelee
Askari, polisi. Lufingo, Lufingo baba, Lufingo, Lufingo.
Nipakue mimi. Tafute mahali tena ni hii.
Bibi.
Karibu Humudi.
Asalamu alaykum.
Aliko Muislamu, hebu shika na wewe. Ukiona wanaume basi.
Vipi?
Na kwa salama Humudi.
Biashara zinasemaje?
Biashara nzuri. Lakini najua
Nimekuletea bwana mtu wako huyu.
mtu wangu. Mtu yupi tena?
Si yule ambaye alikuwa chizi?
Wewe mtoto tuchezeana. Chizi.
Nachezeana vipi?
Huyu ndo chizi.
Ndio yeye huyu.
Huyu tume nasimama.
Ndio yeye huyu.
Ndio huyu. Wewe tusitaniane wewe. Kama unataka kunichezea akili yangu mimi. Kama mzuri namna hii huyu alikuwa anatusumbua.
Nakwambia jitihada zako zote hizi bibi yangu.
Hebu nikuone. Mtoto mzuri mashallah. Sasa yule mkeo naye mwenzangu.
Yule bwana si aliondoka?
Kisa unamhudumia chizi.
Imani yake bibi yangu alinielewa vibaya.
Huu mtihani.
Lakini pia inabidi nikupongeze sana kwa jitihada zako kiukweli. Mpaka sasa umeona jinsi alivyo.
Pamoja na yote hayo, mimi ningependa kukushukuru sana. Yaani nasema asante sana na Mungu akubariki.
Lakini kwa kweli kwa yule babako, kama babako ile ni hatari. Yaani mimi kwa kweli nashukuru, lakini na mimi nashukuru huyu bwana. Sasa hivi mimi nilikuwa nina maisha ya hali ya chini, sasa hivi nina nyumba bwana kanijengea, nashukuru na mimi pia namjengea.
Asante sana bibi yangu.
Asanteni. Lakini sasa msiondoke. Saumu, acho wape hawa ndugu zetu chakula sasa. Yaani bila kuweka riski hapa nyumbani kwangu haiwezekani. Naombeni basi mkale kidogo.
Lakini tuko faster sana.
Saumu, hebu watayarishie watu wetu.
Ngoja na mimi nikaonje chakula cha mama.
Unamkumbuka uchizi?
Namkumbuka.
Namkumbuka sauti, mwangalie vile.
Twendeni basi mkale.
Unaona wivu eh?
Amna.
Wewe una shepu kama hii, mgomba tu hapa. Hamna.
Adi. Adi. Wenyewe.
Karibu.
Mambo.
Safi.
Samani, nimekuta Mudi ndani.
Umoja. Yupo?
Samani lakini naomba nikuulize. Humu ndani ni kama nani wewe?
Kewe. Mume wangu.
Naam mke wangu. Shema.
Samahani.
Sawa.
Samahani. Naomba nisamehe.
Nikusamehe na nini?
Naomba nisamehe.
Nikusamehe na nini?
Najua nimekukosea. Najua sijakufanyia sawa. Naomba nisamehe, niko chini ya miguu yako.
Shema. Najua umetambua makosa ambayo umeyafanya na kuamua kuja kuomba msamaha.
Hapana.
Lakini Shema, nitashindwa kufanya kitu ambacho nakitaka kwa muda huu. Sasa mimi tayari nimeshaoa Shema na nina mke hapa.
Hapana. Mimi naomba unisamehe. Mimi nitaenda wapi sasa?
Shaima, maisha ya ndoa ni maisha ya kupendana kwa dhati, kuaminiana na kuheshimiana pia, na si maisha ya kuishi kwa ulalamishi usio na sababu ya msingi, na pia kupeana hukumu.
Shema, Cha kufanya nadhani kizuri zaidi ni kwamba unatakiwa kuwa mwelewa kwa hichi ambacho nimekutana nacho, kwa sababu hili si jukumu langu wala sio kosa langu.
Naomba unisamehe.
Wewe ndo mtu wa kwanza ambaye ulishindwa kuelewa kwa yale ambayo mimi nilikuwa nafanya. Mwisho ukanihukumu kwa ulivyoamua kunihukumu. Kwa hiyo ninachokuomba usimame na uende kwa kweli, kwa sababu mimi nitashindwa kufanya wewe unachotaka kufanya. Naomba uende.
Nenda wapi?
Naomba uende. Mimi niko ndani.
Baba Lufingo amekufa baba. Baba Lufingo wangu jamani. Nafanya nini mama?
Sijali mama.
Nafanya nini mimi?
Simama kwa Mungu.
Baba Lufingo.
Simama kwa Mungu mama. Kisicho riziki mwanangu akiliki. Simama kwa Mungu wako.
Siwezi baba. Tabaki na nani mimi? Umudi nimemhukumu bure mimi. Hakuna kosa lolote lakini ona sasa kumbe ndo nimeingia kwa jambazi. Lufingo ameniachia maumivu.
Usilolijua ni sana usiku wa giza mwanangu. Siku zote usilolijua ni sana usiku wa giza. Hatukujua hayo mamangu. Utusamehe sisi na wewe mwenyewe pia muombe Mungu akusamehe, maana hujajua mamangu. Pole.
Mama, angalia. Hadi nyumbani kwao mimi amenifukuza. Kwani mimi ndo nimefanya vile mama? Mapenzi yangu mama ameniponza mimi. Baba, nampenda Lufingo.
Usijali mwanangu.
Lufingo nampenda mimi.
Haikuwa bahati yako, usijali.
Kwa nini lakini jamani?
Ni dunia mama, ndivyo ilivyo. Nyamaza, dunia mama.
Kila siku mimi tu.
Dunia.
Jamani, mimi hapana mama.
Nyamaza mama, nyamaza. Simama kwa Mungu.
Nampenda.
Kweli sio riziki.
Nampenda mimi.
Simama kwa Mungu mama, simama kwa Mungu.
Mama.
Usijali.
Mama mimi.
Sikiliza mwanangu, nyumba kubwa babako Mungu amejalia, nimepata nyumba.
Baba.
Utakaa.
Baba, chumba wala nyumba sio kitu chochote kwenye mapenzi.
Ni kweli nalijua.
Mimi niko tayari niishi maisha yote baba, lakini mapenzi baba, Umudi nimemkosa.
Kweli. Kweli
Lufingo naye ameniumiza mimi.
pole mama.
Pole Vali, kila jaribu huwa lina mlango wa kutokea. Huna sababu ya kufikiria na kuwaza. Kila binadamu tumeumbwa tuwe na roho ya kusamehe, lakini kila jaribu linalokuja katika maisha yako huwa lina milango ya kutokea. Kikubwa endelea kumuomba Mungu, kwani Mungu ndiyo ameweza kusaidia na una kila sababu ya kusema asante Mungu. Tunashukuru kwa wewe ambao tulikuwa nasi katika kuangalia filamu hii. Naamini kila mmoja wetu atakuwa amejifunza, na wenye tabia kama hizi kuwafanya watoto wao kuwa machizi kwa ajili ya mali, Tuache. Mungu ni muweza wa kila kitu, ametujalia kila mmoja wetu kupata riziki kwa wakati wake. Cha msingi ni kuvuta subira, kila mmoja ameandikiwa katika fungu lake. Naendelea kutunga mkono Pamoja Film, tunakuahidi hatutakuangusha. Siku hadi siku tutakuletea filamu zenye elimu na zenye kuelimisha, na mwisho wa siku utajifunza. Asanteni.